Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Isikilize kwa makini sana. Amen. Kumuomba Mungu sio kusema na Mungu, au kumuomba Mungu sio kuonana na Mungu. Amen. Si kila anayemuomba Mungu ataonana na Mungu, au si kila anayemuomba Mungu anasema na Mungu. Amen. Amen. Kuna watu maalum wa kusema na Mungu na wa kuonana na Mungu, watu special waliochaguliwa. Amen. Sikia Kutoka 19:21 na 24 anasema hivi: ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. 24 anasema Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale wa makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafikia juu yao. Amen. Umeona? Anaambia Musa na Haruni, nyinyi njoeni mseme nami, mzungumze nami, lakini wale watu waambieni wasije wakajaribu kusogea, nitawaangamiza. Kama alivyowaambia, vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nijue cha kuwatendea. Maana siwezi kwenda na nyinyi hadi mvue vyombo vyenu vya uzuri. Maana mkitaka mimi niende na nyinyi nitawaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yenu, kwa sababu ya mambo yenu mnayoyatenda mabaya. Amen. Rehema ya Mungu inakufanya unafanya maombi, unamuomba Mungu, lakini Isaya anasema sikio la Mungu si zito hata lisiweze kusikia mnachokiomba, isipokuwa maovu yenu ndio amewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kuwasikia, hataki kuwaona. Sikia, kila mtu anaingia katika ulimwengu wa roho. Wachawi wanaingia katika ulimwengu wa roho, lakini sio wachawi wote wanaoonana na shetani. Mpaka wamefikia level fulani wanakutana na shetani. Amen. Wachawi wapo katika ulimwengu wa roho, lakini hawajawahi kuonana na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Ameketi katika ulimwengu wa roho, mkono wa kuume. Wagalatia nakwambia hivyo. Lakini wachawi hawamuoni huyo Mungu. Amen. Ila shetani katika ulimwengu wa roho anamuona Mungu, ila wachawi hawamuoni Mungu. Amen. Amen. Mchawi na shetani anamuona kwa sababu yeye alikuwa ni malaika. Sawa, ile level yake ile tu inamruhusu kufanya nini? Kumuona. Amen. Na wewe level ulionayo wewe, ambao nafasi ambayo Mungu amekupa, unaruhusiwa kuonana na Mungu. Amen. Watu wanafanya maombi tuko katika ulimwengu wa roho, lakini sio watu wote wanamuona Mungu. Ni watu maalum, watu special. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Si kila anayemuomba Mungu anaonana na Mungu, wala si kila anayemuomba Mungu anakutana na Mungu. Amen. Kumwomba Mungu sio kuonana na Mungu, wala kumwomba Mungu sio kukutana na Mungu. Kukutana na Mungu ni jambo jingine, kuonana na Mungu ni jambo jingine. Viwango maalum. Amen.